Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kila jamii huwa inatambulika kwa tamaduni zake ambazo huweka misimamo na misingi mbalimbali ili kuiweka kwenye mstari ulionyooka. Hapa barani Afrika tumekuwa na tamaduni nyingi za tofauti kutokana na mataifa yetu, lakini kuna zile ambazo tunafanana kwa namna moja ama nyingine, na tamaduni hizo ni pamoja na matumizi ya kauli sahihi na zenye ukarimu, na hata zile tamaduni ambazo zinahusisha mavazi kwa watu wa jinsia zote kujistiri. Nimeanzia kwenye suala la tamaduni ili uweze kupata picha halisi ya kile ambacho nataka kukizungumza hapa, hivyo endelea kuwa nami. Tanzania inakabiliwa na janga la wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao, hasa katika maeneo na mikoa iliyochangamka na kukua kibiashara kama vile jiji la Dar es Salaam. Wanawake hao maarufu kama dada poa wamekuwa wakiongezeka siku hadi siku na kufanya biashara hiyo kuwa ndio chanzo chao cha mapato ili kuendesha maisha yao ya kila siku. Mbagala Rangi Tatu ni moja kati ya maeneo maarufu kwenye halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini hapa, ambapo biashara nyingi hufanyika kwa nyakati zote kutokana na kuwa eneo hilo ni makutano ya mabasi ya kuelekea maeneo yote ndani na nje ya mkoa, bila kusahau soko ambalo lipo hapa. Kwa sasa ujenzi wa awamu ya pili ya barabara kwa ajili ya mradi wa mabasi yaendayo haraka unaendelea kufanyika katika eneo hilo, lakini cha kushangaza zaidi, mradi huo unatumika tofauti na makusudio yake kwa wadada hao. Mwananchi Digital ilikita kambi katika eneo hilo kwa wiki mbili mfululizo na kubaini biashara ya ngono ikifanyika katika kituo hiko ambacho bado hakijaisha, huku dada poa wakijiuza kwa bei tofauti kulingana na makubaliano na mteja. Grace John ambaye pia ni dada poa katika eneo hilo, ambaye awali alisita kueleza namna askari wa doria eneo hilo wanavyoachia baada ya kuwapa fedha kwa kuogopa endapo habari hii ikichapishwa fursa hiyo hawatoipata tena.
Pale nategemea, kwa sababu pale naona kama vile nakuaga matatu yale sijui vile. Kwa hiyo nategemea na muda. Kuna muda mwingine anapitaga kuanzia saa 4 patrol yao, muda mwingine saa 4 anapitaga tu kwenye saa 4 anapita, wanafanya nani shida yoyote. Alafu wanapiga kama nani advertisement fulani kuanzia ile mida ya saa 5, saa 6, saa 7 inavyonyamazika ile ukimya ule. Ndio utajikuta kuna lile la maziwa linapitaga hivi rangi ya maziwa fulani hivi inapita hivi na patrol nayo inaondoka. Alafu sasa ikianzia mida hiyo ya saa 7 sasa ndio itakuja na muda mwingine utakuta kuna wale ambao wanatembeaga nao, sijui wale wanavaga nguo za kawaida wale nao walifanya askari, lakini sio askari wale ambao ni askari, itakuwa tu wenyewe kabisa wanakaga juu vile. Na wale ambao wanavaa tu nguo za kawaida ambao wanatembea chini wa mguu ambao ndo wanakimbiza sasa wanakamata.
Baada ya Mwananchi Digital kuzipata tuhuma hizo, ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke, kamishna msaidizi wa polisi ACP Kungu Malulu, ambaye alisema hawezi kuzungumzia suala hilo bali atafutwe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Kamanda Muliro alipoulizwa kuhusu tuhuma hizo, alisema hazifahamu na atazifanyia uchunguzi ili apate majibu kwa ajili ya kuchukua hatua.
Yaani mimi kusikia jambo lolote lazima nichunguze. Yaani kwanza ndio nasikia kwako. Na ndio maana nikasema okay, lazima nichunguze ili nikupe majibu sasa.
Eneo hilo ambalo askari wa doria wanadaiwa kuchukua fedha za dada poa ili wasiwafikishe katika kituo cha polisi ni kituo cha mwendokasi ambacho hakijakamilika. Eneo hilo lipo mpakani mwa mitaa miwili tofauti, ambapo upande mmoja wa kituo hicho kilichopo barabarani kinapakana na mtaa wa Mbagala Rangi Tatu, ambapo mwenyekiti wake Hafidhi Chaukulu alipoulizwa kuhusu tuhuma hizo alikiri kutokea, huku akiwataja polisi kuwa chanzo.
Kiukweli hiyo hali tunaifahamu na inaendelea, na juhudi zimeanza za makusudi kuhakikisha hiyo hali hapo haitaendelea tena, na kikubwa tumejaribu kuzungumza na waendeshaji wa mradi kwa sababu kwa mujibu wa ramani inavyoonyesha kule mbele lazima kutakuwa na vyuma ambavyo vitakuwa vinazuia watu kuvuka kule. Lakini wakati tunasubiri hilo zoezi, sisi tumeanza juhudi. Mimi binafsi na kikundi changu cha ulinzi shirikishi na tumefanya Kikao hivi karibuni, maanake tumejiongeza sisi kama viongozi kwenye mitaa mihusika, maanake mtaa wangu wa Rangi Tatu, mtaa wa Kurasini Mji Mpya, mtaa wa Mianzini ambao pia uko kwenye kata ya Mianzini, lakini pia na mtaa wa Mchikichini ambao uko kwenye kata ya Kibonde Maji. Tuone ni namna gani tunaunganisha nguvu kupitia hao askari wetu sisi kuona wale pale kati watu hawawezi kulala na wala kuwepo nao dada poa. Lakini changamoto kubwa kwenye dada poa hii ni lazima niseme ni changamoto ya kitaifa. Namna kukabiliana na dada poa ni kazi ngumu sana. Aidha mimi au wewe ambao ndo wateja wakubwa tuache kwenda kuwanunua. Kwa sababu namna ambavyo wanafanya kazi huwa wanafanya kazi kwa namna ya kawaida kumkamata utakuwa kama unamuonea. Kwa sababu anakuja pale ukimkamata anakuambia mimi napita njia au mimi nafanya kitu hiki, lakini bado huwa tunalazimisha sometimes tunawakamata, mchujo unaenda kufanyika huko. Kwa sababu mimi hata nikimkamata kupitia kikundi changu, yani ninapopeleka ni polisi. Lakini baada ya muda mfupi anakuwa yuko nje na anarudi kuendelea na biashara zake kama kawaida. Kwa hiyo mimi nione namna sahihi ya kuweza kumaliza changamoto ya dada poa ni mimi na wewe ambao ndo wanaume tunaenda kuwanunua, tukisema sasa basi dada poa, naona hiyo issue itakuwa rahisi zaidi.
Ukiachilia mbali tuhuma za polisi kuchukua fedha kutoka kwa dada poa, lakini eneo hilo ambalo vitendo hivyo vinafanyika lipo chini ya mradi wa mabasi yaendayo haraka Dart. Mwananchi Digital ilimtafuta ofisa habari wa Dart William Gatambi kuhusu sakata hilo la dada poa kutafutia wateja kituoni hapo ambapo bado hapajakamilika.
Yaani huko hairuhusiwi hata kuingia tu, hata kuingia mle ndani ni yaani unaruhusiwa mle kama una uko rasmi.
Ndio.
Hata sisi tukienda na magari uruhusiwi, yaani mpaka ujitambulishe kama gari sio la ofisi.
Ndio.
Sasa wanaosema hiyo ni kitu sijawahi kusikia mimi.
Ndio.
Wafanyabiashara mbalimbali ndio watumiaji wakubwa wa maeneo hayo ya Mbagala Rangi Tatu, na hapa baadhi yao walikuwa na haya machache ya kuzungumza kuhusiana na jambo hilo.
Ya mata upande wa pili ukisimama pale Amazon pale kuna baa ambayo ni maarufu sana, maana kuna madada poa sometimes kuna baa biashara ngumu. Watatoka kule wanavuka upande wa pili kuvuka sheli ile ya petrol. Ina maana wanakaa huku wanapalasa juu kwa juu.
Wanamalizana na wao. Kuna ambao tunaona wanalala kwenye vile vituo vya mwendokasi
Sasa ambao ni kuna madada poa ambao wengine sometimes wanajiweza, na maana dau lao linakuwa lipo juu, na kuna wengine wale sometimes kwa ngoma ngumu hata 2000 baridi na maisha yanaenda.
baridi, wanaenda zao kuruka kwenye
Ndo anatumia sehemu kama hizo kwa kila muda unavyosogea na maana panazidi kupoa. Ndio maana kuna muda sometimes mazingira kama haya ikifika huwezi kutembea mpaka wewe maarufu.
Ni kweli bado hakijaanza kufanya kazi, lakini hapa kuna matukio yanafanyika kama hivi. Kuna madada wanajiuza, wanajaribu mwendo kasi. Sehemu zipo nyingi, ukiangalia hapa, ukinyoka hivi, ukienda pale sasa hivi unaweza kuwakuta pale kwenye ile stand yenyewe ni kuna wangambo hii na wangambo hii huku hii, wapo wanaojiuza pia.
ng'ambo hii.
Ukirudi hivi ukitembea hivi pale gorofani pia wapo pia wanajiuza. Yaani kifupi ni wamezagaa zagaa wa dada wanaojiuza.
Na wakishachukua nani yao, wakishachukua wateja huku, kuna wale ambao wanapanda, nasikia wanapanda huku juu na kumaliza kwenye.
Wengine wapo wanaopanda nao juu, wengine wanao pale chini darajani wanamaliza shida zao. Ni hivyo, kisha wapo design nyingi wapo.
Usho kushuhudia dada poa akifanya mambo yake kwenye haya maeneo.
Nishashuhudia sio mara moja sio mara mbili. Nishashuhudia.
Sungusungu tunasikia wanapita, doria zinapita, magari ya polisi yanapita. Unahisi kwa nini swala hili aliishi na hatua hizo zishachukuliwa?
Sasa ukashangaa likapita gari la askari, wadada poa wakakamatwa watatu wanne, wakaenda nao hapo mbele wakawaachia, dada poa anarudi hapa anajisifia. Wale sio watu wetu, tushamalizana nao. Na unashangaa ni kwamba ameenda akampa rushwa, anarudi hapa, hajafanya shughuli zake na kisha anaenda.
Wapo unajishughulisha na shughuli yako?
Na ni mimi hapa ninauza viatu hapa.
Za viatu. Haya mambo ambayo wanafanya wao yanaathiri vipi biashara yako?
Biashara yangu mimi inaathirika pakubwa sana kwa sababu kama mimi nina upanga pembeni pembeni ya mwendokasi, katika mwendokasi hapo, kesho asubuhi unaweza ukaja hapo ukakuta uchafu, labda kondomu zishatumika vile, paka ufanye usafi kisha ndo upange biashara yako.
Katika eneo hilo lililo katikati ya barabara, pembezoni kuna vichochoro ambavyo vina gesti bubu ambazo wateja watakaolipia shilingi 5,000 hupelekwa huko. Kituo hicho cha mabasi yaendayo kwa haraka cha Mbagala Rangi Tatu ni miongoni mwa miradi ambayo Inatekelezwa na taasisi hiyo katika awamu ya pili kutoka Gerezani hadi Mbagala Rangi Tatu. Jumla ya shilingi 253 bilioni zitatumika kukamilisha mradi huo wa awamu ya pili hadi ifikapo Oktoba 2023. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa gharama ya mkataba huu itaongezeka kutoka shilingi 217 bilioni hadi shilingi 253 bilioni, ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 16, alisema aliyekuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Rogatus Mativila Machi 18, 2023 akitoa taarifa kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Tabia hujenga mazoea, lakini huenda mara baada ya kituo hiki kuisha na mradi huo kuanza, dadapoa hao wataacha kufanya biashara katika eneo hili na kwenda kujitafutia shughuli zingine za kufanya ili kuendesha maisha yao. Ripoti hii maalum imeandaliwa kisha kuletwa kwako na George Helahela pamoja na Amar Masimba.